A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu twende tukajifunze wakati huu na muda huu, twende tukajifunze salatul haja. Hii ndiyo swala ya haja zote unazozijua wewe. Yani ukiwa una haja zako, una shida zako, una dhiki zako, una majanga yako, una matatizo yako, unataka ufanye swala ya haja ili kumlilia Mungu aweze kukidhi haja zako, haja zozote unazozitaka, shida zozote unazozitaka, basi insha Allah leo tunakwenda kukuletea swala ya haja ambayo swala hii itaambatana na viambatano vyake vinavyostahiki kuweza kutumika ili mradi haja zako ziweze kukidhika na kwenda vizuri, safi kabisa na salama biidhnillahi ilkarim. Insha Allah, hebu moja kwa moja twende tukajifunze hii swala. Lakini nakuomba wewe ambaye bado haujasubscribe, hebu usiache kwenda kusubscribe ili mradi uweze kujifunza mambo mengi katika dini yetu, haswa katika masuala ya dua pamoja na tiba. Sasa saizi moja kwa moja twende tukajifunze hichi ambacho nataka leo upate kukifahamu na kuweza kukijua insha Allah. Ama jambo la kwanza kabisa kabisa ni kuweza utachukua udhu, kisha ukishachukua udhu utakachokifanya kuweza kuswali swala hii ni kwamba kwanza kabisa utafanya iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, qad qamati salatu, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hii ni iqama. Anza na iqama, utakim swala, kisha utasimama wewe kama wewe, lakini iwe ni nyakati za usiku. Usiku wake ni kuanzia takriban kwenye saa 6 za usiku na kuelekea mbele. Kisha utaswali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza soma Suratul Fatiha, alafu utaiunganisha na Suratul Al-Ikhlas pamoja na suratu yani utasoma na qul huwallahu na qul a'udhu birabbin nas pamoja na qul a'udhu birabbil falaq. Hizi zote utazifanya kwa wakati mmoja, yani utaziunganisha zote hizo, alafu utakwenda utarukuu, utasujudu, alafu utarudi katika rakaa ya pili. Katika rakaa ya pili sasa na yenyewe utasoma alhamdu, alafu kisha aya sura inayofuata utaunganisha alam nashrah laka sadrak. Utasoma alam nashrah mpaka mwisho, kisha utasujudu na utamaliza tahiyatu, kila kitu utamaliza. Lakini wakati ule unasujudu pale sasa ndipo utashusha maombi yako, utamweleza Mungu haja zako zinazokutatiza, shida zako zinazokutatiza, majanga yako yanayokutatiza. Kama unataka mke, unataka mume, unataka kazi, unataka biashara yako iende sawa, chochote kile ambacho umekuwa ukitamani kukihitajia, basi kiseme katika rakaa ya mwisho. Rakaa ya mwisho ndiyo rakaa ya kuweza kusema shida zako. Kwa mujibu wa haya mafunzo, shida zako unakwenda kuzisema katika rakaa ya mwisho. Ile rakaa ya mwisho, omba ombi lako lolote unalolitaka. Kisha baada ya kumaliza sasa utafanya salamu, alafu ukishatoa salamu sasa hapo sasa ndipo endelea na utaratibu wa dua hii. Dua gani? Ni hii hapa, utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dua hii utaisoma mara 41. Nairudia tena, inasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii soma mara 41. Kisha ukishamaliza utasoma ya Basit, ya Basit, ya Basit, kadhalika utaisoma mara 41. Dua hii utaisoma kwa muda wa siku 21 huku ukiwa unafanya hivyo kuomba haja zako kama tulivyoelekeza. Walillahi alhamdu. Ukiyafanya haya na kuhakikishia utaweza kufanya mambo makubwa sana, na alhamdulillah, wallahi na kuapia mambo yatakuwa safi, mambo yatakuwa murwa, mambo yatakuwa barabara, na utapata heshima kubwa katika dua zako, na utafanikiwa kwa kile unachokiomba kwa kiwango kikubwa mno, kiwango kikubwa sana. Soma dua hii, lakini zingatia sana katika upande wa sijida. Hapo ndipo kwenye kila kitu, hapo ndipo kwenye mipango yote, insha Allah biidhnillahi alkarim. Baada ya hapo sasa, naomba nikutangazie dua. Tuna kitabu ambacho kitabu hichi tunakitoa kwa sadaka ya shilingi 15,000. Kitabu hichi ni kitabu cha dua ambacho kimepangwa majina 30 ya dua ambazo ukizifanya basi Mwenyezi Mungu hukupa kwa haraka sana. Kitabu hichi sadaka yake ni 15,000, ni kama vile gharama tu ya kwenda kununulia bando. Na kuhakikishia tunakisema tu simple simple, lakini hichi kitabu ukikipata utaenjoy sana na utastafidi sana na dua zilizoandikwa pale. Na kitabu chenyewe hakipatikani popote pale isipokuwa nimekiandaa mimi mwenyewe kulingana na jinsi nilivyonyambua zile dua na kuzitengeneza na kuzifungasha katika kabrasha moja ya kitabu. Inshallah, kwa yoyote anayehitaji basi nakuomba ufanye juhudi na jitihada ya kuweza kunitafuta kwenye WhatsApp, na kitabu hichi huwa tunakitoa kwa njia za WhatsApp. Kwa hiyo tunatoa kwa njia za WhatsApp na utakipata kwa njia za WhatsApp insha Allah. Kwa yoyote anayekitaka kitabu hichi basi utapata kwa njia ya PDF. Hatutoi direct kama hivi mkononi kutuma, hiyo njia hatufanyi, bali tunafanya kwa njia za WhatsApp. Kwa wale ambao wanaweza kutumia kwenye WhatsApp ndio ambao watakaopata. Wale ambao wanataka washike mkononi, kiukweli swala lao litakuwa gumu sana inshallah. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naomba tusiache kusubscribe.